Leo silali, nasikia sauti ikisema, lakini moyo wangu unauliza kwa uzito, kwa ajili ya nani wewe wasema? Ni usiku wa kelele, taa na vicheko visivyo na kesho, au ni usiku wa kimya, machozi na Mungu anayesikia kilio chako? Leo silali, wanasema ni raha na furaha, lakini asubuhi huja na maumivu, kimya na fedheha. Maana kila kicheko ni amani ya kweli. Wengine wanacheka nje, lakini ndani wanalia kwa siri. Kuna starehe zinazong'aa kama dhahabu gizani, lakini huacha kovu lisiloonekana moyoni. Usiku unakuita, unakuvuta kwa sauti laini, lakini mwisho wake ni maswali yasiyo na majibu moyoni. Refari puliza kipenga, sauti zinapolia, lakini nani huyu mwamuzi wa mwisho wa njia? Si rafiki, si dunia, si kelele za watu, bali Mungu anayejua siri zako zote moyoni mwako. Maana siku itafika, kimya kitatawala. Hakuna muziki, hakuna kelele, hakuna kukutetea. Utasimama peke yako mbele ya kweli iliyo wazi, na maisha yako yatakuwa jibu, si maneno ya kujisitiri. Watatupenda, ndivyo ulimwengu unavyokuahidi, lakini upendo wao hubadilika kama upepo wa bahari. Leo wanakushika mkono, kesho wanakuacha peke yako, na unajikuta gizani ukitafuta aliyekusahau. Lakini yupo anayekupenda bila masharti. Hakuangalii jana yako wala udhaifu wa nafsi. Upendo wake hauishi, hauchoki, haupimwi kwa macho. Ni mwanga unaobaki hata dunia ikikukataa kabisa. Leo silali. Sawa, kesha kama utakavyo, lakini jiulize kwa dhati, unajenga au unaharibu roho yako? Maana kuna wanaokesha wakipoteza maisha yao polepole na kuna wanaokesha wakiyapata maisha mapya kwa Mungu milele. Usiku unaweza kuwa mlango wa anguko au unaweza kuwa daraja la wokovu wako. Chaguo ni lako. Njia ni mbili mbele yako, moja ya kelele na nyingine ya Mungu anayekuita kimya kimya moyoni mwako. Leo silali sio tatizo, lakini hakikisha unakesha upande wa kweli, si upande wa majuto.